Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika chaneli yangu ya online Tawassul na Dhikri, lengo na madhumunio ya kutuma ujumbe huu ni moja kati ya video ambazo mnazipenda hizi za dhikri ama tawasuli, na nilipenda kuwafahamisha wale ambao wanapenda sana tawasuli kama ninavyopenda mimi, lakini yawezekana kuna asbabi moja inachanganya. Kwa wale ambao wengi hamfahamu, tawasuli ina ufundi wa kupita. Kuna wale ambao wanakariri wanasema ukiwa na sauti nzuri ndio utasoma tawasuli. Hapana, yawezekana ukawa hauna sauti nzuri lakini ukasoma vizuri kuliko yule ambaye ana sauti nzuri. Kwa nini? Ni kitu kimoja cha kucontrol watu wanavyodhikiri na watu wanavyoenda na ile saadia. Kuna usomaji wa tawasuli, watu wanasoma tawasuli na hakuna anayedhikiri. Mathalani, huwa Allahu rabbuna wa taha nabiyuna wa Jailani shaykhuna wattaqwa libasuna. Mmekaa grupu, labda mnafanya dua mkapita tawasuli na hakuna ambaye anayedhikiri. Kusoma tawasuli bila ya kudhikiri na kusoma tawasuli watu wakawa wanadhikiri ni vitu viwili tofauti, kwa sababu yawezekana unaweza kusoma tawasuli fulani hata ama hii wallahu rabbuna unaijua mwanzo mwisho na umehifadhi peke yako unasoma vizuri, lakini unapokuwa mbele za watu, watu wanadhikiri, washangaa, mbona siwezi, mbona kama natoka kwenye vina vile, watu unatoka. Kwa nini? Ni kutuliza akili. Na unavyosoma tawasuli, hata kama hakuna mtu ambaye anadhikiri, basi wewe akili yako iwe makini. Yaani unasoma tawasuli huko na unafikiria kama ndo watu wanadhikiri vile. Kwa mtindo huo utaweza kwenda vizuri kudhikirisha watu na mengineyo. Lakini pia sauti kuicontrol kwa hawa wanavyodhikiri, unakuwa nakadiria kwa hawa wanavyodhikiri hawa, basi mimi inabidi sauti yangu iwe chini ama iwe juu. Kwa hawa walivyopooza inabidi mimi nenda vipi? Kuna kwenda haraka haraka, kuna kwenda polepole, kuna kwenda kwa sauti ya juu, kuna kwenda kwa sauti ya chini. Mathalani, huwa Allahu rabbuna wa taha nabiyuna wa Jailani shaykhuna wattaqwa libasuna. Tumesema sauti ya juu sana, inategemea watu wanadhikiri ama wadhikiri, lakini sauti ya chini, huwa Allahu rabbuna wa taha nabiyuna wa Jailani shaykhuna wattaqwa libasuna. Inaenda, inategemea wale watu ambao unawafahamu, unaenda kudhikiri nao ama wanadhikiri, kasi yao ipoje ama inaenda vipi. Tuchukulie tunaenda haraka haraka. Huwa Allahu rabbuna wa taha nabiyuna wa Jailani shaykhuna wa taqwa libasuna. Wanisikia watu ndo thadia tumeshaenda hiyo pole pole. Huwa Allahu rabbuna wa taha nabiyuna wa Jailani shaykhuna wa taqwa libasuna. Huwa kama hivyo. Lakini pia wale ambao wanadhikirishwa, kuna wengine wanakuwa na midadi mikubwa, wanakuwa na jazba. Dhikri inaweza kuanza polepole, ukashangaa kule mbele mtu kapandisha midadi akawa anaenda haraka haraka. Mdhikirishaji wewe inabidi yule akufate wewe, sio wewe mfate yule. Ushamwona huyu kajazibika, sio kwa sababu anaenda haraka haraka sana na wewe ukamfuata, hapana. Ukishaona kasi ya wanaodhikiri imekuwa kasi, tunatuliza ile saadia ili uende nao sawa. Marahaba ya Jailani. Ukiwa unapiga hii marhaba ya Jailani marhaba, hata kama yule mtu yupo katika midadi kiasi gani, basi lazima atapunguza mwenyewe tu.